Na mimi Bipo nikupenyezeza ndani, baada ya utafiti wangu niliofanya wa kina, nimegundua kwamba Steve Mguto ni Yanga lialia. Haki ya Mungu vile.
Unasema?
Kwenye utafiti wangu wa kina kabisa nimegundua mwenyekiti wa bodi ya ligi ni Yanga lialia.
Sasa walipomwambia achomoke hapa juzi kati au zile zilikuwa zinazushwa.
Kaka baba anamfukuza mwanae. Na mimi niliwahi kusikia Mguto ndio aliyekuwa mwenyekiti pekee wa Coast afu kuwa mwanachama wa Yanga. Haki ya Mungu vile.
Unasema?
Hiyo una mdogo wangu.
Hii mpya.
Chukua hiyo.
Dosa unasema Mguto?
Mguto ndiye aliyekuwa mwenyekiti pekee wa Coast alafu kuwa na kadi ya wanachama wa Yanga.
Ina maana Coast nzima ile Simba.
Alafu Mguto Yanga. Na ndio maana Coast sasa ndo nimepata jana, ndo nimepata ufumbuzi, ndio maana Coast waliimba hawamtaki Mguto.
Siku unajua vingi, sema unaogopa kusema.
Mimi mengi nayajua kutoka ulinzi sina. Ndio maana natoa kidogo kidogo.
Wewe una watu, wewe si
Na sio Mguto tu, nakupa hizi. Mpaka CEO wa bodi ya ligi ni Yanga lialia. Almas Kasongo.
Sasa mbona una
Baba anamfukuza mwanae.
Sasa kwa nini wanalilia iwe huru?
Nimekwambia hivi, baba anamfukuza mwanae. Lakini kuna namna mimi naiona. Inawezekana Kasongo katolewa chambo, inawezekana Mguto anatolewa chambo, watu kuna jembe wanalitafuta ling'oke.
Usishangae wakarudi.
Kuna jembe linatafutwa ling'oke mule ndani.
Au ndo kama ile ya meneja wa uwanja kutoka hivi mpaka
Nimekwambia hivi, kuna jembe linatafutwa kwenye ile shirikisho ling'oke. Na litang'oka. Jembe lina roho mbaya hilo. Hilo jembe.
Haitaki busara na hekima.
Hilo jembe ukija kichwa kichwa linakwambia nenda kacheze sinema sena.
Aize.
Jembe hilo liliwahi kutoa kauli mpaka leo inaumiza watu vichwa.
Kwamba
Ukichezea na mahakama utaumia.
unasema
Ukicheza na mamlaka utaumia.
sio mchezo.
Lakini mimi nakwambia si tu mambo ya mpira, ila kuna conflict ya nje ya mpira wa miguu.
Okay. Ugomvi wa nje unaingia mpaka kwenye majukumu.
Ndani. Basi
Okay.
mengine hatuwezi kuzungumza, lakini kuna siri kubwa ipo kati ya wenye timu na kati ya wenye shirikisho.
Naona rais hayupo, simuelewi, sio yuko wapi?
Rais yupo, jembe linatafutwa, aliingia kwenye mtego.
Aingia hapo aongei.
Kashajua.
Yaani rais huko aongei, rais huko aongei.
Kashajua kwamba hizi figisu figisu zote atafutwi Kidau, atafutwi Mguto, atafutwi Kasongo, natafutwa mimi.
Nikitia neno lingine tu hapa.
Wewe umeshangaa jana afisa habari wa shirikisho anakuambia mnatuletea barua kama mnaleta posa. Hivyo hujiulizi nguvu ile anapata wapi afisa habari wa shirikisho?
Limbo.
Yaani mmeleta barua yenu kama vile mmeleta watu posa.
Anaitwa kwenye ofisi, hataki kuingia na anyosha mlangoni anatembea.
Masharti hayo. Weka barua ondoka. Siongee na mtu. Alafu walivyojibu tu wakapewa barua nyingine. Hatuzungumzi na nyinyi tena mpaka mweke mizigo yetu. Na ule mtego, alafu angalia na ule mtego aliopewa TFF akaambiwaje?
Anataka zawadi zake.
Hayo malipo muyalipe kwa EFD mashine. Tulipeni tulipeni receipt za EFD mashine. Kwanza kwenye ule mtego, kwa sababu ukiweka kwenye EFD mashine, kwanza lazima utaaminisha dunia nzima kwamba kweli ulikuwa unadaiwa na pia utalipa kodi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba walipi kodi au?
Ndio maana watu wamedai EFD mashine. Lakini chukua hii. Almas Kasongo, CEO wa bodi ya ligi, ni mwanachama na ni shabiki wa Young Africans.
Ila kwa sababu Mguto.
Chukua hii. Mwenyekiti wa bodi ya ligi, si ndio? Aliyekuwa mwenyekiti wa Coastal Union, Mzee Mguto, ni mwanachama na ni shabiki wa Young Africans.
Hivi ni Mguto. Sio mchezo.
Ndio maana nakwambia hii vita ni wenyewe kwa wenyewe. Watu wanampigia simu pembeni Mguto, sikiliza wewe. Wewe jina lako lipo kwenye wanachama wetu. Tunakutoa chambo. Kimya. Wewe unamsikia Mguto anaongea? Wewe umemsikia Kasongo anajibu?
Inaguswa bodi ya ligi, anajibu mtu wa shirikisho la soka, afisa habari. Bodi ya ligi sina msemaji wake.
Lakini kumbuka bodi ya ligi ipo chini ya TFF.
Sawa, sina msemaji.
Ina msemaji.
Umemsikia msemaji anasema lolote?
Boimanda anakuambia tusubiri mamlaka.
Boimanda anakuambia tusubiri mamlaka. Si ndio msemaji wa bodi ya ligi? Lakini akiulizwa anakuambia tusubiri nini?
Mamlaka.
Mamlaka.
Kamaliza. Ukiwa shirikisho
Makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi juzi niona Mzanzibari anazungumza pale. Anasema tulieni, mamlaka itatoa taarifa. Wewe si ndio makamu mwenyekiti? Ina maana asipokuwepo Mguto, wewe si ndio unakaimu?
Ndio.
Una nafasi ya kutoa maelezo kwa wananchi. Juzi Karume aliongea kitu.
Kona kona tu.
Vita vyote hivi vinavyopigwa ilikuwa bodi ya ligi ishatoa taarifa. Mimi nawapongeza kwa ujasiri wao bodi ya ligi. Waendelee hivi hivyo, wasije wakatuambia kesho mechi imeahirishwa. Nitakuwa wameandafia mapambano. Wakati hivi hivi.
Watakuwa na wale upande wa pili watakimbilia kule.
Wameandafia. Wapi?
Kule.
Kwa bodi ya ligi.
Kule waliporudishwa hapa.
Upande wa pili upi huu wa watani? Watani wameshafika kasi, wewe una hizi?
Amefika tu.
Watani washapeleka barua kasi, watani wameshapeleka malalamiko kafu, wote wameshapeleka. Kwa hiyo wao watani wamekaa wanachochea moto, alafu wako juu wanatuangalia hii vita inaishaje. Alafu wao wajanja, mimi nakwambia Simba waitaki mechi.
Wanasikilizia milio.
Haki ya Mungu na Mtume, mimi nakwambia Simba waitaki mechi.
Unasema?
Simba wanachoomba Yanga asipeleke timu, alafu atakasubiri kauli kutoka bodi ya ligi utasemaje?
Kamati ya masaa 72 sio itakuwaje?
Simba hataki mechi, nisikilize mimi watu wa Simba ninao. Na makachero mule ndani. Hawaitaki mechi.
Una makachelo.
Kila sehemu mimi ninao. Brother, 60% ya magrupu yote ya Simba mimi nimeweka makachero. 90% ya magrupu wa Yanga mimi yote nimeweka makachero. Yaani kwenye kila grupu la Yanga mimi nimo.
Na simuoni wewe? Isi anatamba afisa habari mmoja tu, ule mwingine Insta tu.
Ile mwingine sasa vyombo havimfuati sababu upepo si uko huku.
Lakini Dosa unamuonaje afisa habari Ally Kamwe? Namna vile anavyotumwa kulisifu zile habari, watu wanaona kama anashindwa kutumia uweredi kulisifu zile habari kwa wanahabari na umma kwa ujumla.
Kitu anachokifanya afisa habari wa Yanga anaweza kufanya mwingine ni afisa habari wa Simba. Maafisa habari wa timu zote zilizobaki hawezi kufanya yale mambo anayofanya. Anatoka hadharani anasema sio pointi 3, nusu ya alama wakigusa watakiona. Nani anaweza? Masanza anaweza?
Lakini Gold utasikia miaka 2 jela.
Maana yake kuna security kubwa nyuma yake.
Okay. Sasa kwa namna
Uzuri ukishakuwa afisa habari wa hizi taasisi mbili, watu wa system unakuwa uko nao.
kwamba wewe uguswa.
Wewe uguswi.
Ukiguswa si tupo.
Sababu kwa maneno aliyosema Ally Kamwe, kama bodi ya ligi na TFF wanatenda haki, Ally Kamwe atakiwa afungiwe. Lakini hawawezi kumfungia.
Na kosa kirudia tena, unajua adhabu inabidi ipande.
Kosa la nani?
Kosa la afisa habari ukishafungiwa mara kwanza unabidi
Wewe kai kashai kufungiwa.
mimi nakwambia sinabidi ipande adhabu.
Adhabu itabidi ipande, lakini sasa ndo hawawezi.
Afu kwa nini kwenu tu?
Si ndo wanavyosema kwamba tumeleta uhuru wa nchi. Braza, mwaka 1976 rais wa awamu ya 4 wa nchi alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga. Na yupo hai.
Na anaona, anashuhudia.
Na anaona yote.
Anashuhudia. Sio mchezo.
Mama Karume ambaye mumewe alipambana kuhakikisha Yanga inasimama yupo hai.
Na anashuhudia.
Na juzi alikuja. Si ndio? Na juzi alifanyaje? Alikuja. Unataka kusema nini? Watu hawavimbi bila sababu.
Watu wanavimba kwa sababu mtu fulani yupo. Wewe umesikia juzi kama kuna mtu kutoka serikalini kapiga simu mageti yasifunguliwe.
Kigogo.
Kigogo wa Simba au
Na nakwambia unaogopa akimtaja kule unaweza wakakataa.
mimi nakukuruka.
Sio huyo.
Mimi nakuruka, sio mimi kwa nafasi yangu siwezi kusema hayo mambo.
Siwezi kusema. Hata kama nimesema amekosi, kwa nini wamenitii?
Kwa nini amenitii? Kwa nani mvunjifu wa sheria? Kwa sababu sheria inasema hivi, mtoa rushwa na mpokeaji rushwa wote.
Wanahatia.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Bipo TV, Sony TV, nchi ipo kwenye janga kubwa la mpira wa miguu.
Kweli.
Nchi ipo kwenye giza nene kwenye mpira wa miguu. Na hii yote ni kwa sababu tumeishi kijamaa. Vilabu vinaishi kijamaa. Taasisi inaishi kijamaa.
Ndio.
Juzi umeona mwenye kilichotokea JKT Queens.
Kabidhiwa ubingwa jana.
Ukisema utaonekana wewe unasema sana. Lakini umeona dunia gani? Mtu kachukua ligi imeisha leo, kombe kaja kupewa wiki zijazo kuja. Umeona wapi?
Unataka kuniambia kama Yanga hivi wana ukweli na kitu ambacho walichokiongea?
Asi mfano wa JKT imetuonyesha, na sio mara kwanza. Na mimi nakwambia hivi, sio Yanga tu anodai. Vilabu sasa hivi havitaki kutoka front. Lakini vipo vilabu vingi tu vinadai.
Hata ile minne ile inawezekana watu hawajapata hiyo.
Hii ya watani. Ya watani. Wamepewa miwili, miwili hawajapewa.
Unasema?
Braza, mimi na makachero. Kwenye ubingwa mara 4 wa Simba, Simba kapewa mara mbili. Mara mbili ya kupewa, ila Simba hivi sasa anaogopa kutoka front kusema na mimi sijapewa, kwa sababu hii vita amechonganisha yeye na yeye ndo anataka hii vita ifike pabaya.
Okay. Yeye anataka apate suluhisho.
Suluhisho la Simba anachoamini hawa hawatokuja tarehe 15, na kama hawatokuja tarehe 15 faida sio kwa yao, faida sio kwa shirikisho, faida ni kwetu sisi, si ndio?
Okay. Ndio.
Wakipewa alama 3 na huyu akikatwa alama 3 au alama ngapi, nani anakuwa bingwa?
Bingwa anakuwa alama 15 sio mchezo. Na faini milioni 5.
Hata hiyo asikatwe tu alama 15, asikatwe hata alama 3, lakini tu Simba pewe alama 3. Nani akumfunga Simba tena? Ligi kila timu ina refa wake.
Watakubali?
Ndio tunasubiri, ndio maana nakwambia wewe endelea kumuomba Mwenyezi Mungu ifike tarehe 15 Yanga sipeleke timu, Simba peleke timu, bodi ya ligi peleke marefari wake. Lakini bodi ya ligi ninavyojua walivyokuwa waoga, bodi ya ligi walivyokuwa waoga, hizi siku mbili watayarisha mechi.
Unasema? Ndio. Ina maana ikifika kesho
Mechi itaahirishwa, hawawezi kushikilia bomba bodi ya ligi.
mechi si masaa 72. Leo inabidi wathibitishe kwamba mechi ipo tarehe 15.
Nimesema
Ina maana wasipothibitisha leo basi mechi tarehe 15 ipo.
ipo, si ndio? Mechi inakuwa tangazwa baada ya masaa 72, si ndio?
Ndio masaa 72.
Sawa, siku tatu hizo, si ndio?
Siku tatu. Leo 12.
Sawa, mtakuja kunishukuru kabla masaa 24 kufika, bodi ya ligi itaahirisha mechi.
Na huku napo pia wataibuka.
Upo? Sasa ukishaahirisha mechi, vita inaama. Watu wa habari wote watahamisha maiki zao Jangwani, watazipeleka Kariakoo Msimbazi.
Kwa ubaya ubwela.
Bana, mnasemaje?
Juma mwiko ubaya ubwela.
Watu wataanza kupiga na sindano. Shash, shash. Yule msemaji nimemwona juzi kachukua nani? Kaenda sijui shule gani huko, shule imeandikwa shule ya msingi mtakuja.
Bwana sio mchezo.
Asema toa ile neno shule ya msingi, baki na ile neno mtakuja.
Na watu walivyoenda mbali, sisi Mbata sio wanetu. Uwanjani tu ndo tunavita nao. Anakuambia wale wanetu.
Uwanjani wanavita na sisi.
Uwanjani ndo wanakuwa na vita.
Sasa maana uwanjani mbona wamechonganisha hii vita alafu wamekaa pembeni?
Sasa ikachonganisha lakini mwenye
Kwani Bipo aloanza kutoa taarifa kwamba sisi hatuchezi mchezo ni nani?
Simba.
Si ndio? Na barua akatuma.
Na barua akatuma.
Sasa hivi wanaitaka mechi.
Wanaitaka mechi tarehe 15 na wanaomba watangaziwe uwanja na viingilio ili wanachama hao waanze.
Sasa hiyo watangazo viwanja wanamuomba nani?
Sio maombi ya bodi ya ligi na TFF.
Bodi ya ligi tunashasema uwanja Benjamin Mkapa mechi tarehe 15.
Viingilio wanataka.
Viingilio bodi ya ligi wameshatangaza wakasema tiketi walizozitumia zile tutatumia hizo hizo. Sio kusema afisa habari wa bodi ya ligi.
Nasema lakini kuna asilimia haijakaa kwa sababu unajua kuna wengine wapo mkoani.
Haya, sasa usilazimishe kwamba lazima uwanja ujae. Yaani hata kama wamepatikana mashabiki 20 hao wao tukashuhudie dabi.
Mbona kama unaikataa hiyo?
Mimi nitaangalia mpira kwenye TV. Kama itacheza nitaangalia kwenye TV.
Utaki kwenda kushuhudia?
Hawa wazee washasema ole wako mtu wa Yanga uende uwanjani.
Unasema
Ole wako wazee wa Yanga hao.
okay. Kwa hapa tuna stick hivi.
Mimi naenda kama mpira ukichezwa nitaangalia uwanjani. Na kila kile kitakachojiri mimi nitaangalia kwenye TV.
Okay, nishakuelewa.
Mpira nitaangalia kwenye TV na atakayojiri pia nitaangalia kwenye nini? Ndugu zangu wa Bipo, tumezungumza sana. Nikushukuru na nikuombee Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa unaofanya. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa nguvu, inshallah atakuinua kwa namna moja ama nyingine. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa mashabiki, kwa wanachama wote wa Sony TV na Bipo TV.
Ndio. Naam.
Waambie mimi nawapenda, comment zao nazisoma. Nazisoma.
Wale wanakuambia unashindwa kuambia ukweli, kuna siri unaficha.
Wakati ukifika nitawaambia. Leo nimewaambia.
Ili hapa ili kwamba wale na yule mwanachama.
Leo nishawaambia wanachama kabisa. Leo nimewaambia.
Unasubiri umeme ukatike barafu liyayuke.
Mwanachama mwenzetu Mguto ni mwanachama mwenzetu.
Okay. Na Kasongo.
Kasongo mwanachama mwenzetu. Bwana nikushukuru sana, asante sana.
Shukrani sana.